Ya Simkopa, Ubungo ya Rogati Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo yetu ndiyo fahari yetu. Ubungo yetu ya sasa inang'ara. Umeme na maji Ubungo kila
Unaotokana na Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Ubungo, Comrade Makoye. Naitwa Juma Shabani Kishashu, katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya hii. Naam, leo tuko katika mwendelezo wa siku 5 za kazi maalumu ya mafunzo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Na ifahamike ya kuwa kwa wangu mimi kama katibu wa siasa na uenezi natekeleza takwa la kikatiba ambalo liko kwenye kitabu cha katiba ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 84 kwenye kifungu kidogo cha pili ambacho kimenielekeza moja ya jukumu langu ama jukumu langu maalum kabisa ni kupanga na kusimamia mafunzo na makada ya wanachama mbalimbali katika wilaya yangu. Hivyo basi leo tuko hapa tukiwa na mwendelezo wa ziara ya siku 5 ya kamati ya siasa na secretariat chini ya mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, mzee wetu Rogati Elias Mbowe, mzee wa Shosho. Ziara hii ni maalum kwa ajili ya mafunzo kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumekuja kutoa mafunzo kwa sababu tu tunahitaji ushindi mkubwa. Ushindi kwa Chama cha Mapinduzi sio jambo la kubahatisha na wala sio jambo la alinacha, ni ushindi wa lazima. Na tunasema ushindi wa lazima kwa sababu ni takwa la kikatiba. Kuhusiana na swala la utekelezaji wa ilani inafahamika. Sisi Ubungo yetu imekuwa ni fahari yetu, na tunaposema fahari yetu Ubungo yetu tunamaanisha kisekta. Ipo miradi mingi ya kimkakati imetekelezwa kwenye wilaya hii, na hapa ndipo tunapompongeza na kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama hichi kwenye taifa hili. Tunayo fahari kubwa kuwepo kwa hospitali, kwa maana swala la afya, kipaumbele cha afya kwenye wilaya yetu ya Ubungo kimepewa mstari wa mbele sana. Imekuwa ni eneo la kimkakati kwa maana tayari tuna hospitali ya wilaya iko pale Baruti Kimara, lakini ukiachana na hospitali ya wilaya tuna hospitali kubwa tawi la Muhimbili pale Mloganzila, hospitali ambayo inafanya vizuri na ina mambo makubwa sana. Lakini tuna vituo vya afya maeneo kadha wa kadha, Makuburi tuna kituo cha afya, lakini pale Makurumla tuna kituo cha afya, Mpiji Makuli tuna kituo cha afya, Kimara tuna kituo cha afya, hapa Sinza Palestina tuna kituo cha afya ambacho mtu mwingine anaweza akasema ni hospitali ya wilaya. Turudi kwenye elimu. Elimu imepewa kipaumbele kwa nafasi kubwa wilaya yetu ya Ubungo. Kama ambavyo mnafahamu, tayari tuna shule kubwa ya sekondari yenye mchepuo wa science kwa kidato cha 5. Tayari tunayo hospitali kubwa pale inayofahamika kwa Dar es Salaam Girls Secondary School iko Kwembe, lakini tuna VETA inajengwa maeneo ya Ondogo. Tunakwenda haya yote sisi tunaona ni fahari ya Ubungo yetu. Lakini miundombinu ya barabara, ndugu mtangazaji na mwandishi wetu mwanahabari kutoka media ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ubungo, kwa niaba ya wasikilizaji wote wanaosikiliza interview hii, sisi kwenye miundombinu ya barabara tumepiga hatua kubwa sana. Kwa sasa tunategemea mradi mkubwa wa DMDP, takriban kilomita 52 zinakwenda kujengwa kwa lami kwenye wilaya yetu ya Ubungo. Hii ni kazi kubwa sana iliyotukuka chini ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama chama, wajibu wetu sasa ni kuona jinsi gani tunakwenda kushinda chaguzi hizi ili kumheshimisha mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya tunayokuja kuyafanya hapa ni kusisitiza na kuwakumbusha wenzetu kwamba jukumu lililopo mbele yetu ni uchaguzi, na uchaguzi unatuhitaji sisi tushinde. Sio tu tunakwenda kufanya uchaguzi ili tukawafurahishe watu, tunakwenda kufanya uchaguzi ili tushinde, na ili tushinde tunatakiwa tukafanye nini? Basi iko mikakati ambayo tunawagusia wenzetu waweze kuifanya kwa wakati huu. Lakini kwenye hiyo mikakati kubwa zaidi ni hamasa. Tunakuja kuwasisitiza wawe na hamasa kubwa, kuhamasisha wanachama, wapenzi na wakereketwa kwenda kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Daftari hili linapatikana kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Muda si mrefu kuelekea uchaguzi huo daftari litafunguliwa na tunapanga hamasa kubwa ya kwenda kujiandikisha. Lakini watakuwa na jukumu la pili, kwenda kuhakikisha wale wote ambao wamejiandikisha wanakwenda kupiga kura, na sio tu wanakwenda kupiga kura, wanakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Tunahamasisha watu wakajiandikisha, lakini watu hao pia tunawahamasisha kwa juhudi kubwa wakakichagua Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo tunarudi, tutakuwa na kazi kubwa ya kutangaza ushindi na kuufurahia ushindi kila mtaa. Viva CCM, viva!
Ubungo.
Ya sasa yavutia Ubungo ya sasa yapendeza Huduma za afya ni bora Ubungo ya sasa yavutia Wabunge wanachapa kazi usiku na mchana kuijenga wilaya yetu.
Wilaya ina majimbo mawili, Ubungo pamoja na Kibamba.
Ubungo kwa Kitila Mkumbo na Kibamba
kwa Issa Mtemvu.
Ubungo, Ubungo, Ubungo jama Ubungo ya Dr. Samia, Ubungo ya Simkopa, Ubungo ya Robert Mbowe, Ubungo ya sasa inang'ara. Ubungo, Ubungo, Ubungo ya Elias Luneye, Ubungo ya Meanya Igesha.